Harmonize nowadays ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Huenda ni kwa kuwa anaona ama anahisi familia yake tayari imekamilika. Unajua sometimes bana, unapokuwa mwenyewe unakuwa unashindwa sana kuwa happy, sometimes unashindwa sana kufanya mambo mengi. Wengine wamezoea kuwa na watu kwa sababu wanaamini kwamba ukiwa na mtu pembeni yako, basi akiwa anakupa support kwa namna moja ama nyingine, kushirikishana mambo, kusaidiana na kadhalika, basi linakuwa ni jambo bora zaidi kuliko ukiwa peke yako. Na Harmonize tumeendelea kumuona ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na partner, anapenda sana kuwa na mpenzi, huku akiamini kwamba linakuwa ni mojawapo ya ukamilifu katika maisha yake. Na ndio maana hata mara tu baada ya kuachana na Kajala haijachukua muda mrefu sana kuja kumpata mtu mwingine. Na the way kwenye interview yake alivyoeleza kwamba imemchukua muda sana kuingia kwenye mahusiano na wabongo kwa sababu tu alikuwa akihisi kwamba anaweza akatumiwa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anajutia kwa yale yote ambayo yametokea, lakini zaidi alikuwa anatamani pia kumpata mwenza ama alikuwa anatamani pia kuingia kwenye mahusiano. Na unafahamu Harmonize pia ana mtoto ambaye anaitwa Zuu, na mara nyingi sana huwa anapenda mtu ambaye atakayekuwa naye kwenye mahusiano basi aweze kujihusisha naye pia katika malezi ya mtoto huyu, aweze kumpenda mtoto wake, aweze kukaa naye mtoto wake azifu yeye ni mamake kabisa, kwamba anakuwa huru hata one day kwenda kutoka naye huku akiamini kwamba niko na mama ambaye anaweza kutake care mtoto, niko na mama ambaye anaweza akamwangalia, ama niko na mwanamke ambaye anaweza akamlea vizuri mtoto wangu, akamkea mtoto wangu vizuri na kadhalika. Unafahamu hata kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, namna ambavyo alikuwa huru sana Harmonize kutoka hata kwenda mikoani, kwenda sehemu kadha wa kadha akiwa na mtoto huyu Zuu, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba Kajala yupo naye pia anaweza kumlea mtoto. Paula yupo, tulikuwa tunamuona Paula mara nyingi sana akimbeba huyu mtoto endapo mama na baba ama Kajala pamoja na Harmonize wakiwa kwenye mambo yao ama issue nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kwake, japokuwa yule Chantel naye kuna maneno mengi alikuwa akiyazungumza kwamba oh, mtoto huyo ana dozi, umemchukua umeenda naye kutembea huko naye huko sijui ni nani. Sasa toka amwambia Chantel ambaye ni mama wa Zuu sasa ama mzazi mwenza wake Harmonize, huko anamwambia sasa, kwani Kajala si huyo hapo yupo, kwani hana experience, mbona ana mtoto, kwani hajui kulea watoto? Na tulikuwa tunamuona Kajala namna ambavyo ana play vizuri part ile ya kumlea mtoto, mtoto akiwa naye anacheka anafurahi, japokuwa jamani Zuu mpaka acheke kweli, uache kazi ufanye kazi. Nataka kuzungumza kitu gani? Harmonize bana, siku za hivi karibuni, nazungumzia usiku fulani hivi, kupitia page yake siku hizi hizi ambazo amerudi, ameposti video akiwa na mtoto wake Zuu swimming pool na kadhalika, lakini pia walikuwa wakicheza michezo mbalimbali kama basketball, na hakuwa Zuu tu bali alikuwa hata na mama yake mzazi wa Harmonize, yani mama mzazi wa Harmonize yuko Bongo sasa hivi ninavyoongea, na huenda bado yupo nyumbani kwa Harmonize kwa sababu hii, I mean, hizi post ama hii issue haijapita hata siku mbili, ni usiku wa tarehe 21 ndo aliweza kuzishare hizo picha mbalimbali pamoja na video akiwa anafurahi kweli nyumbani. Ina maana tayari yuko baba, yuko mtoto na bibi. Sasa Harmonize alikuwa anatamani hata Brianna aweze kuwa mahali pale, na kuna caption kadha wa kadha ambazo amekuwa akiziandika ama alikuwa akiziandika akiambatanisha na hizo video. Kuna hii hapa aliandika, Brianna TZ we miss you, the queen is here Zuu Konde, Brianna we miss you. Kwa anasema kwamba tumekumisi sana Brianna. Kuna nyingine hii aliandika kwamba Brianna, no, now you see the difference between NBA and home, okay? Zuu Konde waiting to battle with you. Yani alikuwa anamaanisha kwamba Brianna, of course now hapo unaona tofauti kati ya NBA na home. NBA ni ule uwanja ama basketball ambayo walikuwa wanaitazama pale Marekani, tulivyoona picha za pamoja that day walivyokuwa wanafuatilia ile game pale ya basketball. Aha, na issue nyingine kama hizo. Kwa hapa anamwambia hope now unaona tofauti kati ya kile kiwanja pale ama pale NBA pamoja na home, kwa sababu amesema hivyo kwa sababu kwenye hiyo video inamuonyesha yeye Harmonize pamoja na mtoto wake ambaye ni Zuu wakiwa wanacheza basketball, huku akisema kwamba Zuu anakusubiri jamani, anasubiri kubattle with you. Je, Brianna anaweza akamchukulia huyu Zuu kama mtoto wake kama ambavyo alivyokuwa akifanya Kajala? Ama Brianna ataplay part vipi kwenda kwa huyu? Kwa sababu unafahamu wanawake wengi sana, si kila mwanamke ambaye anaweza kulea mtoto. Mara nyingi sana experience huwa zinamfanya mtu awe bora zaidi, kwamba yule mtu ambaye tayari ameshazaa tayari nini, kwa mara nyingi hata ukimletea mtoto ama tayari ameshapitia malezi ama ameshapitia process za kuwalea watoto, mara nyingi ukimletea mtoto ama ukimpelekea mtoto huwa anajua namna ya kumuhandle, kumkea na kumlea na kumtunza. Sasa Brianna sijajua historia yake vizuri, lakini sidhani kama ana mtoto. Je, anaweza kukaa na huyu Zuu vizuri endapo Brianna akaja huku na wakatoka kwenda sehemu? Je, anaweza akachangamana na huyu vizuri na damu zikaendana kama ambavyo tulivyokuwa tunamuona Kajala akiplay part vizuri sana kwa huyu mtoto? Sijajua kwa upande wake itakuwaje, lakini Harmonize anatamani sana Brianna angekuwepo usiku ule na kuweza kucheza na kuweza labda kumtambulisha huyu Zuu kwenda kwa yule Brianna. Sasa watu wanajiuliza, jamani, wewe Zuu mpaka ukue tayari ushatambulishwa mama kibao.
Touch of Rich Star.
Inabidi tu uvumilie kwa kweli, maana safari ni ndefu. Japokuwa hatufikiri negative, tunatamani hata huyu ndiye awe sasa mke wa Harmonize, pengine amuoe na waanzishe familia wengine, yani Brianna aweze kuwa na wadogo zake kupitia, I mean, Zuu aweze kuwa na wadogo zake kupitia Brianna na kadhalika. Lakini ndo hivyo bana, kwa Kajala tulihisi ni hivyo, labda Kajala angeweza kumzalia Harmonize, sielewi ingekuwaje. Lakini hapa pia, lakini ikawa vile ama yakatokea yale ya kutokea. Je, kwa huku kwa Brianna itakuwaje? Lakini pia kwa upande mwingine ameweza kumposti mama yake Harmonize. Mama yake pia alikuwa pale mjengoni nyumbani kwa Harmonize, naizungumzia ile nyumba mpya kabisa ambayo ameitambulisha siku za hivi karibuni. Kwa bibi na mtoto walikuwa mahali pale, yani bibi yake na Zuu, namzungumzia mama yake Harmonize. Kuna hii video ambayo aliandika love you mama Konde Boy. Kuna hii nyingine hapa ilikuwa inamuonyesha mama ama bibi yake na Zuu. Sasa mama yake na Harmonize amembeba mgongoni Zuu, then akaandika bibi yake Zuu Konde in the house, what a night. Lakini nyingine tukamwona huyu Zuu anacheza na bibi yake basketball na kadhalika. Kwa hiyo furaha ni nzuri sana, lakini furaha itakamilika ama familia itakamilika endapo Brianna basi ataweza kuja huku ama angekuwa eneo hilo, na ndio wishes kubwa sana yake Harmonize. Pengine siku za hivi karibuni Brianna anaweza akaja akatambulishwa huyu Zuu, na pengine ikawa itakuwa si shida kabisa hata Harmonize kumchukua huyo mtoto na kukaa naye pale nyumbani akiamini kwamba kuna uangalizi mzuri, Brianna yupo, yeye ni wa kike, anaweza kulea mtoto wangu na kadhalika. Kwa hiyo ngoja tuone namna ambavyo itakavyokuwa. Je, Brianna atampenda huyu mtoto, atakaa naye vizuri ama ni vipi? Lakini kweli kabisa cheko la Zuu limekuwa ni adimu sana. Cheko la Zuu limekuwa ni adimu sana. Nakumbuka kuna posti fulani ambazo Kajala na Harmonize kipindi kile wanatoka out na Zuu, katoto kalikuwa kanatabasamu, akasema da, kweli Kajala na Zuu vimeendana, kwa sababu huyu mtoto ni mara chache sana kumuona akicheka. Mpaka wengine wakawa wanasema jamani, unajua hivi Harmonize huyu mtoto anaweza kawa si wako, kwa sababu ni mtoto gani ambaye hana furaha kabisa, haonyeshi mashamsham, haonyeshi vile kufurahishwa endapo akiwa na baba yake. Mbona akina Tiffah na Nillan wakiwa na baba yao unaona kabisa namna wanavyoburudika na kufeel happy na kufeel proud kuwa karibu na baba. Sasa hapa inakuwaje? Kwa hiyo mengi sana huwa yanazungumza, but all in all ni mtoto tu namna jinsi alivyo, labda ndivyo alivyo. Sasa hatuwezi kumbadilisha, kwa ngoja tuone kwa Brianna itakuwaje, lakini issue nzima ndo iko hivyo na video ndo kama zinavyoonekana. Mtazamo wako ni upi kupitia hili? Drop comment yako na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.